Tetesi za usajili hii, Young Africans ambayo imekwenda nchini South Africa kwa Madiba Afrika Kusini kucheza mchezo wake wa nusu fainali wa duru la pili, mchezo ambao wameshinda bao 2-0 wakiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa sasa wanaenda kwa Madiba kuchuana na Marumo Gallants, mchezo ambao utakuwa ni mzuri, lakini kwa sasa Engineer Hersi pamoja na kamati ya usajili wanaharakisha kumpata beki Kitasa Mvoe ambaye alifanya performance kali sana kwenye mchezo wa kwanza akiwa alimzuia sana Bernard Morrison pamoja na kufanya tackling nyingi ambazo zilisaidia Marumo Gallants kutokuruhusu mabao mengi kwenye mchezo ule wa kwanza. Young Africans wanataka kumpata beki huyo ambaye in case kwamba wakimpata basi wataongeza namba kwenye safu yao ya ulinzi, haswa beki namba 3 na beki namba 2. Wanahitaji wapate beki ambaye anakaba kiukweli na atafanya kila kitu ambacho kitawezekana kwenye kikosi cha Young Africans Yanga Sports Club. In case kwamba wakimpata huyo beki basi kila kitu kitakaa sawa na mambo yatakaa sawa kwenye safu ya ulinzi. Kwenye safu ya ushambuliaji wameendelea kumtaka mchezaji ambaye Makabi Lilepo ambaye anaitumikia klabu ya Al Hilal kwa sasa. Kwa kuwa Al Hilal kuna kule Sudan kuna machafuko ya kivita, basi inaonekana kwamba ni sahihi kwa Young Africans kumpata striker huyo hatari ambaye aliwafunga sana Al Ahly na timu nyingine nyingi kwenye makundi ya CAF Champions League. Hizi ni updates za habari. Kwanza usisahau kusubscribe na kutana na alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Stori zetu kuhusu usajili Young Africans pamoja na Makabi Lilepo kwenda Young Africans. Atafanikiwa kwenda ama tusubiri tuone, maana usajili ni bahati kweli kweli.